Thalithan, fihi kashfun lihaqiqati almunafiqin wa annahum sharrun min alyahud. Hapa kuna kuwafichua uhakika wa wanafiq na kuwa shari yao ni mbaya zaidi kuliko Mayahudi. Shari ya wanafiq ni mbaya zaidi kuliko Mayahudi. Wallahi toshangaa haya maneno tuishi nao leo. Ni wangapi katika Waislamu leo wamedanganyika na Rafidha au na nchi ya Kishia hivi kuwa eti wako kinyume na Mayahudi? Watu ambao wawatusi masahaba na kuwakufurisha masahaba. Leo wangapi katika Waislamu wamehadaika kuwa wale ndio watakaonusuru Uislamu? Wangapi? Yani kufaru wameweza kucheza na akili za Waislamu mpaka wengi wakawateka, wengi sana. Unaona bwana, Arusha haikuwa hata kuku baba. Lakini si Arusha. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iweje alafu? Ndio yule ambaye amtukana Umar na Abu Bakar ashakuwa Muislamu sasa. Anayesema Umar na Abu Bakar kufar ashakuwa Muislamu sasa, sio tena ataunusuru Uislamu. Ya jamaa, isma'u. Masjid al-Aqsa wa kwanza aliyefanya fath ya Quds ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, katika khilafa yake ule msikiti ulikuja katika mikono ya Waislamu. Haiwezekani leo ule msikiti urejee kwa Waislamu kupitia watu ambao wasema Umar kafiri. Haiwezekani. Mwanzo wao hawaamini, Mashia wao hawaamini kama Masjid al-Aqsa ni ule, wao waamini Masjid al-Aqsa iko mbinguni. Hii ndio itikadi ya Mashia. Alafu wawakombolee nyinyi mwende mkaswali swala ya kisunni pale, alafu takubalia? Amka ndugu yangu Muislamu, wacha kulala, wacha kufanywa mjinga. Wallahi kitu kimoja wamekigundua makafiri kuwa sisi Waislamu tupelekwa na feelings, atifa. Yani mijidude mingi mijinga yapelekwa na feelings tu, vile anavyohisi ni ajua kichokoro huku tu atafanya maandamano, kimfanya hivi tu atafanya hivi. Yani wengi katika ndugu zetu hawaendi kwa elimu, kuwa dini yamuelekeza vipi. Yakiguswa tu kidogo asharuka, atiwa kwenye mtego au wawa amalizwa, hatumii akili yeye, akatulia akafikiria. Jana kuna shekhe mmoja ikhwani atoa fatwa asema sasa Waislamu wote waende Quds. Mimi nataka kujua kwako wapi, twende pamoja. Wacha kusema sema tu kwa watu waende, wewe kwako wapi? Tupe unwan kwako, address, wewe uko wapi? Yani angalia wewe wafikirie haya, wankwenda wafanye nini? Watu tayari wauawa pale, wao pia waende wakakae pale wafanye nini? Wauawe, wateremshiwe maadhabu ya mabomu pale, wauawe. Wenda kufanya nini? Na kujipeleka uawe? Hii akili ya kutoka wapi hii? Mbona sisi tuwapelekwa kijinga kijinga tu hivi, watu wenda tu. Ndio tukasema hawa wanafiki hawa ni wabaya zaidi kuliko hata Mayahudi, sababu wale tuwajua Mayahudi maadui. Huyu amwone yuko na wewe kwambia nenda, kumbe ashaambiwa waambie wende tuwaue zaidi, nenda nendeni, mbona wewe huendi? Ndio mara nyingi huambia vijana wa kikhariji wale wana fikra za lipua lipua, yule shekhe wake amwambia nini? Vaa mabomu enda peponi. Wewe mwambie yeye, wewe hutaki kwenda peponi wewe. Sijui afahamu wale viongozi ambao hawana majina wale, Abu Ubaida umeona yuto hivyo, si Abu fulani Az-Zarqawi, si Abu fulani alfa kadha, majina makubwa, kumbe si jina lake, yeye mwenyewe ana jina lake lile la asli. Yule yuamka hivi kisha kwambia kijana, wewe onyesha una bidii, wataka hurul ain 70? Nataka. Vaa hii bomu nenda pale kajilepue, wewe enda peponi. Muulize akili yako ya kuzaliwa, muulize yule kiongozi wako, wewe hutaki kwenda peponi? Mimi pia nataka, basi twende pamoja. Tena wewe vile nakupenda wewe kiongozi wetu, twende pamoja, mimi nitakushika mkono, tukifa twende pamoja. Jamani, mpaka lini twapelekwa tu sisi bila ya ilmu, ala jahl. Sallallahu alaihi wassalam.